Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa tumewarejeshea salamu kwamba zile chuma mbili ndio hizi hapa hizi. Unaona bana. Kwa sasa kwa sababu nilikuwa Jibuti, sasa narudi Dar es Salaam na kuja kuwaza kazi kamili. Naweza nikakwambia siku leo tumekula nini wanaita mtoli, nyama ziko chini. Kwa sasa tumeshakula mtoli hapa Jibuti wa juu juu ule. Sasa tutakaporejea Tanzania tunakwenda kufukua zile nyama ambazo zipo chini sasa. Jibuti mpaka sasa hivi naona kashalala jebo. Naomba niletee mwingine. Kwa timu hii aka kajibuti aka nimekadunda nyumbani kwake chuma mbili. Naombeni niletee mwingine. Maana shughuli ya huku Jibuti nishamaliza mimi. Kwa leo usiku tunaondoka na ndege tunawahi Dar es Salaam sasa kujiwinda na mechi ya Jumatano kwenye ligi kuu dhidi ya wale wakusanya mapato wale. Lakini haka kajibuti mpaka sasa hivi huku nyumbani kwake nimekapiga chuma mbili. Sasa Dar es Salaam naenda kukunguta ngapi? Naenda kukunguta 8 7. Leo nimekazika kaburi la futi ngapi? Futi 2. Kwa hiyo tukija Dar es Salaam kule sasa katamke kake kenyewe nikagonge nikafikie kaburi la futi 8, futi 9, futi 7. Kwa hiyo waambieni klabu bingwa ndo hii imeshaanza, maana mimi ndio nakwenda kushiriki kihalali michuano hii. Mimi sijakwenda kwa kanuni, maana kuna timu hata kushiriki michuano ya klabu bingwa au shirikisho wala wanakwenda kwa njia za kanuni. Lakini ukija kwa wanasema mwakilishi wa nchi ni Yanga, kwa sababu nimebeba ligi, nimebeba kombe la Azam Federation, makombe yote yangu. Haya, wale wanaokwenda kushiriki kule wanakwenda kushiriki kama akina nani? Wale wanakwenda kwa njia ya kanuni, lakini bingwa wa nchi ndo mimi. Na ndio maana nimewaacha hata kule kwenye ligi kule warukeruke kwanza, warukeruke kwanza. Sasa hivi nimekalia lile sofa, nitakaporudi wanaenda kukalia kipimbiga wale, nakwambia. Tuona we, haiwezekani uende ukakae siti ya dereva alafu ukasema kwamba eti tayari wewe umeshika usukani na kati umekalia siti ya dereva. Mwambieni dereva yupo kwenye mchuano wa klabu bingwa. Wale watoto tumewacha kule kwenye ligi kuu kule. Warukeruke we, warukeruke. Wakishamaliza sasa mwanaume sasa anakuja sasa naanza kumkunguta, naweza kumdufua mmoja baada ya mwingine, alafu naenda kumtoa kwenye ile siti ya dereva, baada hapo nakamata. Kwa hapo wachague wenyewe. Niwapeleke mabondani, niwapeleke huko kwenye milima, niwapeleke kwenye matope, wachague wao wenyewe. Dereva nimetulia, sina mbambamba. Na ndio maana ukiangalia hata ushindi wao wakishinda wanakuwa wanyonge kama paka aliotoka kujeruhiwa, kwa sababu wanajua kabisa moto atakao kuja nao Yanga huko. Mama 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 mama, ushawahi kumuua, ushawahi kumgonga mnyama afu kumkosa kosa akajeruhiwa, afu mtoto akakurupuka kwenye kamba, baba kinachofuata na kuua wewe. Kwa hiyo waambieni mtoli tunaweza kupiga nyama, tunaendelea kuzifukua zipo chini huko. Waambieni klabu bingwa, waambieni kafu nige kombe langu kabisa.
Wanasema kwamba mmeanza na timu nyepesi sana, dhaifu, vibonde.
Na kutolea mfano, mimi nimecheza na bingwa wa timu wa nchi ya Jibuti, bingwa wa nchi ya wapi? Ya Jibuti. Na amekuja amecheza mwenye ligi ya Tanzania alobeba makombe yote mawili, tumekutana mabingwa kwa mabingwa. Labda ungeniambia yule Simbilisi akicheza mechi, unaweza ukasema labda wale sasa ndio wamekwenda kwa kanuni, maana wana ubingwa wowote. Hawa mabingwa. Ina maana mpaka mtu anakwenda kushiriki klabu bingwa sio kwa njia ya kanuni. Huyo ina maana yuko vizuri. Na kilichomponza naweza nikasema vile vinguo nguo, maana nilikuwa naona kama nipo Mkwakwani narudiana na wale Simbilisi, ndio vinguo vimemponza. Sasa kama mtu nyumbani kwake, chumbani kwake, kanda ya kila kitu, nimempiga hapa hapa Jibuti. Je, tutakaporudi Tanzania itakuwaje? Kama nimemgonga, nimemdufua, nimempiga, nimemnyoa chuma mbili nyumbani kwake, je, Dar es Salaam anaenda kufanya nini? Ndio maana nimekuambia tunapanda ndege tunarudi Tanzania kwenda kuwakabili hawa wakusanya mapato. Hawa ambao wanaongoza sio na vipointi 6 6 sijui 4, wanasema sijui amekaa sita wanajifanya wanaongoza ligi. Naweza nikasema kwamba wamekaa wananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Sasa subiri mwanaume nitoke kwenye michuano ya klabu bingwa nikirudi huko na kuja kumwokoa mmoja baada ya mwingine.
Mzee Utopolo anasema kwamba wachezaji wako wanatengeneza chance lakini hawafungi.
Sasa ndugu yangu, wewe mnataka magoli, unajua magoli nayo yakiwa mengi, utasikia Yanga kanunua mechi. Unaona bana? Kwa lazima mtu mpige 2, 3, 2. Kwani Simbilisi Mkwakwani nilimpiga chuma ngapi? Si mbili. Mwisho wa siku zimefutua zimekataliwa. Mwisho wa siku ndo tukaja kuingia kwenye pira lao, maisha ni kombolela kutoa waokoe wenzio. Lakini vinginevyo niko na mkanda chuma mbili pale. Mimi zangu huwaga na mkanda mtu 2, 3. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye ligi msimu uliopita, mimi nilikuwa na pointi nyingi, yule Simbilisi alikuwa ana migoli kibao, pointi kidogo. Kwa hiyo yule anafunga migoli mingi, afu pointi hana. Unaona bana? Kwa hiyo huo ndio tofauti baina yangu na wale watoto wa Mudi, kwamba mimi nachukua pointi ngapi, anachukua migoli. Sasa mwambieni tumempiga chuma mbili na hizi hizi sasa zitakuwa salamu kuelekea Mechi za ligi kuu pamoja na huyu kuja kumaliza naye Jumatano nakuja kuwakabili walala nje wale wa Kinondoni wale.
Walala nje ndio watu gani tena?
Wale sio wale wa kusanya mapato wale Kinondoni wale. Waambie wanakuja na wagonga gonga hapa hapa. Jumapili nakuja na kwenda kurudiana na hawa hawa. Hawa ndio nakuja kuwapiga teke na wabutulia mbali. Sasa naangalia huko mbele huko, naangalia nakuja Manchester, Arsenal, Liverpool au nani? Mimi na mpaka sasa hivi kashaisha huyu.
Bwana Stefan Aziz Ki kafunga bonge la goli.
Sio wao, usiangalie goli. Kuna blockbuster moja lilipiga akababatiza wale mabeki. Yule jamaa nasikia kafunguka pua huko ndani.
Ah, bwana wewe. Mzee Utopolo umeanza.
Mimi niliwaambiaga zile blockbuster za Aziz Ki ukidaka kipa maini, bandama, figo, utumbo anakukunja. Sasa eti yule beki anajifanya anapanji mpira wa Aziz Ki. Bwana ndani kavunjika pua huko. Huja muona kalala ndani kule. Mpaka sasa hivi nasikia ambulance inaingia ndani kwa kuja kwenda kumtoa, kavunjika pua. Yule jamaa anapiga blockbuster 1 million. Blockbuster 1 million. Kitu cha namna hii ukizuie hiki hiki.
Umepata matokeo ya Azam.
Nani?
Azam.
Azam. Nasikia kashona kijolo. Ndio maana tena umenikumbusha. Mwambieni jamani, mtu kama na timu ambayo ina upungufu wa wachezaji wawili, sheria inasema hailisha mechi, lakini mimi najua wale watoto ambao walicheza na Azam hapa walong'oa vichwa wakaondoka wale, wakapiga sijui face top wakampa ujiko na mpira hapo sasa piga goli tatu peke yake. Yote hii wanataka kumgia vipoint tu Azam ili mradi aonekane yuko nafasi ya pili. Eti anasema kumzidi Yanga. Sasa anamzidi Yanga na wakati mimi sijacheza mchezo hata moja na kana chungulia namna hii kwenye viwambaza wanarukaje rukaje hawa. Sasa nikija sasa Azam namgudulia mbali yule Simbilisi namgudulia mbali. Maana unapozungumzia Azam na wale Simbilisi wale pipa na mfuniko, yani shamba la Bwana Eli mbuzi wa Bwana Eli. Sasa waambieni watu warukeruke, si mmoja yuko nafasi ya kwanza, aloshinda leo huko, mmoja nasikia yuko nafasi ya pili. Sasa nitakaporudi Kidude, nitakapoanza kutimua pombe mpaka kwenye matope siku ya Jumatano, wasije akasema hii Yanga ni hatari, Yanga kimataifa, hii Yanga ni Manchester au Liverpool. Nimekwambia tumeanza kula mtoli, nyama ziko chini. Sasa hizo nyama tukianza kufua tu watoto ni wadogo. Mimi malengo yangu mimi ya klabu bingwa finali, yani malengo ya mbali finali.
Bwana, shukrani sana.
Tukutane Jumatano dhidi ya walala nje KMC na kuja kumdunda dunda hapa pointi tatu hizo.
Pamoja Mashaka.
Bwana popa. Kuna jambo la kanuni na yule hajaja kucheza Juma ya kanuni. Tumekutana Kama nimekuambia chuma mbili kuwarejeshea.
Nyuma hivyo. Pasi ile imefika, ndio imefika kwa Bwana Shomari. Sasa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto Bakari anacheza na Ibrahim Hamad. Anamwekea Jonas Gerald Mkude. Mkude Jonas. Yanga kwenye eneo lao anaseta mpango Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto Nondo sasa.